Chelewa kwa kilichotarajiwa. Mithali 13:12 Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Mithali 13:12, kilichotarajiwa. Matarajio ya mambo mbalimbali kutoka kwa Mungu ni kawaida ya mwanadamu, ana hasa anapoomba. Kwa mfano, umeomba jambo fulani na unatarajia baada ya muda fulani majibu utakuwa umeyapata. Aidha unaomba kwa ajili ya ndoa, kuoa ama kuolewa, biashara, uchumi, na mambo mengine, na unakuwa na tarajio la muda fulani, baada ya muda fulani naamini Bwana atakuwa amenijibu. Ila ile jambo likikawia, kwa mfano unahitaji emergency money kwa ajili ya kodi au tatizo lililotokea, na unaona tarehe ulizowekewa na mpangaji wako kwenye eneo la biashara zinakatika, bado siku 5 na hakuna dalili ya wewe kupata fedha, moyo unaanza kuugua, unakosa usingizi, nafsi inahangaika, unatafuta namna ya kutatua changamoto iliyo mbele yako. Kwa hiyo kuchelewa kwa kilichotarajiwa inafanya moyo wako inama. Kwa hiyo pengine hapo ulipo, kwa jinsi ulivyonuna, chanzo cha kununa kwako kikawa ni kwa sababu Mungu amechelewa kukupa majibu ya kile unachokihitaji. Jiweke jirani yako, mwambie jirani, usimnunie Apostle. Apostle Malisa sio chanzo cha tatizo lako. Sema amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Pointi ya pili, kwa nini nafsi ya mtu inainama? Pale anapoingia au anapoingiwa na hofu ya kifo au hatari. Hofu ya mauti inainamisha nafsi ya mtu, au unapohisi hatari, ambako watu wengi huwa wanasemaga machale yamenicheza. Nikiangalia hivi naona huku kazini kwa hizi barua za onyo inayofuata mimi naachishwa kazi. Kwa unywaji pombe wa mume wangu wa namna hii, ninaona kabisa huyu mtu anaenda kufa. Aidha afike mahali atapike damu, maana anakunywa na hata hali vizuri, afya yake inazidi kudorora. Unaona kabisa huyu mtu anakoelekea kubaya. Sio tu hivyo, kuna vifo vya aina nyingi. Kifo kibaya kuliko vyote ni kifo cha roho. Pale ambapo huwezi kuomba kama ulivyokuwa unaomba, huwezi kufanya kazi ya Mungu kama ulivyokuwa unafanya, ushiriki tena wala ukutane. Unajua kukutana kwetu ni agizo la Yesu. Msiache kukutana kama ilivyo kawaida watakatifu. Sasa hivi huwezi kwenda tena kwenye maombi. Maombi umekuja kwa sababu unaumwa, wala si kwa sababu unataka, ila ni kwa sababu huna namna, inabidi uje. Ujue kabisa kwamba umeshambuliwa na nafsi yako imekamatwa. Kuna mauti ya kiroho ndani yako. Omba Mungu akusaidie. Haleluya. Mathayo, of which nilisoma jana pia, Mathayo 26:37 na 38. Tunaona Yesu mwenyewe anasema, akachukua Petro na wale wawili, wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akamwambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja na roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Manake Yesu aliona mauti inayokuja mbele yake, nafsi ikaanza kupiga kelele. Mambo ya hatari yanapokaribia nafsi yako, na ikiwa inaona haina solution, inainama. Remember, nimewaambia hivi vyote vinapotokea vinalenga kuishambulia nafsi ya mwanadamu. Nafsi ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Nitaenda mbele utanielewa vizuri. Haleluya. Pointi ya tatu.
Inayoweza kuinamisha nafsi ya mtu ni hali mbaya ya kiuchumi. Unapitia wakati mbaya kiuchumi, kunaweza kukainamisha nafsi yako kwa sababu unawaza jinsi ambavyo huwezi kununua nguo ya pili, watoto wako nyumbani hawana ada, hawawezi kusoma kama watu wengine, na ulitamani ufuge, hata ulitamani upendeze, ununue gari, uwe na maisha fulani kama watu wengine, lakini unapita kwenye situation ambayo inasababisha nafsi yako ikose solution ya kutoka kwenye hiyo hali. Kumbuka nisema vipindi, nyakati ambazo mtu hupitia zinaweza sababisha nafsi yake kuinama. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Wafalme wa Pili kwenye Biblia, kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza, tunaona habari za yule mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa nabii. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe wajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana na aliyemwia amekuja ili atwae wana wangu wawili kuwa watumwa. Kile kitendo kikainamisha nafsi ya yule mama, kwa sababu watoto wamekuja kuchukuliwa wakatumikishe kuwa watumwa kwa sababu ya madeni ya baba. Sitaki kuingia sana hapo, maana tukichambua habari za huyu mtumishi wa Bwana mpaka akaingiza familia kwenye madeni ni somo lingine. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona ni kipindi ambacho sio kizuri, kwanza kinaibisha, aibu. Si kama unanielewa, mwana wa Mungu, umenielewa? Naenda haraka. Pointi nyingine ni dhambi. Biblia imeandika katika Warumi, sikumbuki ni 8:23, kitu kama hicho, anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sina muda, ningekuchambulia vizuri, lakini dhambi inasababisha nafsi ya mtu kuinama, kwa sababu unakuwa unasikia kuhukumiwa ndani yako baada ya kufanya kile kitendo. But unapaswa kuelewa pia dhambi ni uasi. Twende mbele. Kipengele cha mwisho kwa leo, vipo vingi, lakini kinachoweza kusababisha moyo wa mtu kuinama au nafsi ya mtu kuinama, kipengele cha 5 ni maneno ya kuvunja moyo toka kwa watu wengine. Maneno ya kuvunja moyo toka kwa watu wengine, hasa wale ulioamini au jamii iliyokuzunguka. Kwa mfano, uitwe mchawi na watu wote wa Kiboroloni, kila unakopita wanasema wewe ni mchawi, utajisikiaje? Kanisa, utajisikiaje? Pale unaposali unaimba na kwaya, wakasema huyu mama msikae naye ni mchawi, huyu ndiye anayetuloga na sababisha biashara zetu haziende mbele, ndio anayefanya watoto wetu wavute bangi na whatever whatever, utajisikiaje? Vibaya. Kwa maana nyingine, nafsi yako itainama, utatamani kuhama kijiji, maana kila unakopita wanakusema vibaya. Hivi hujawahi kusema vibaya? Mwana wa Mungu, hujawahi kusema vibaya? Ilishai kutokea? Ulijisikiaje? Vibaya sana. Sasa nataka nikwambie, kilicholengwa sio roho, ni nafsi yako. Bwana asifiwe sana. Zaburi ya 42 mstari wa 2 na 3. Ikiwezekana soma mpaka wa 4. Kuanzia mstari wa 2, mimi nianze wa 3. Au labda nisome, itakuwa ni vizuri. Zaburi ya 42 kuanzia mstari wa 2. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionane mbele za Mungu?
Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yu wapi Mungu wako? Na yakumbuka hayo, nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa sikukuu. Maanake huyu mtu alikuwa ni mtu mkubwa, lakini amefika mahali wale waliokuwa anawaongoza wakamgeuka, wakaanza kumsema vibaya. Anakumbuka mema aliyowatendea, lakini wakarudisha mabaya kwenye maisha yake. Analia, anasema machozi yamekuwa msosi wake usiku na mchana.